Tunao ushirikiano mzuri na viongozi wetu wa ngazi ya kata, lakini pia ngazi ya halmashauri, lakini pia ngazi ya taifa. Waziri wa Maendeleo ya Jamii Mheshimiwa Dorothy Gwajima anatambua kwamba leo tuko hapa, na mimi huwa mara nyingi klipu zote nzuri zinazotengenezwa huwa namrushia na anaendelea kutupongeza. Ndio maana aliamua kutualika bungeni, wale wanaokumbuka rasmi kutambua kwamba anatambua huduma na usajili wetu rasmi kuku tuliko maeneo ya field kwa kazi ile tunayoifanya. Sasa leo tupo Nikima. Historia ya Nikima tutaipata kwa kifupi, namna ambavyo wameanza chini ya mti wa mkorosho wakikalia magogo na viroba vya simenti. Hapo baadaye wakapangisha ofisi. Kati ya vikundi ambavyo viongozi wao wameshiriki semina kwa mfululizo bila kukatika ni kikundi cha Nikima. Nikupongeze mwenyekiti. Matokeo ya ushiriki wako kwenye semina ndio haya yanayoonekana kwamba walihama tena kutoka kwenye kupanga wakaamua kununua eneo. Ofisi yao tumeiona hapo nyuma nzuri ya kisasa yenye tiles na feni juu, lakini baada ya hapo wakanunua eneo lingine barabarani kwa ajili ya uwekezaji. Hapa tulipo eneo hili leo, kusudi lao kubwa la kutuita na kutushirikisha ni kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa mchakato wa kuweka kiwanda cha nafaka hapa tulipo, kuanzia kule chini mpaka kule juu. Maeneo haya viti vilivyokaa na mahema ni eneo ambalo wanalimiliki rasmi kisheria, na hapa wametuita tuwaunge mkono kwa ajili ya kuanza mchakato wa mradi wao mzuri. Na nina imani kwa nguvu tuliyokuwa nayo wa vikundi vyetu na namna ambavyo tunashirikiana, milioni 50 leo zitapatikana kama tulivyofanya kwa Inyunyunyi. Leo milioni 50 zitapatikana hapa mezani. Na mwenyekiti, nafikiri kesho mchakato utaanza. Nilifurahi sana, niwapongeze ni Inyunyu, mlikuwa waaminifu. Baada ya harambee, kesho asubuhi mkaanza kuweka paa na paa likakamilika. Wiki hiyo hiyo wakahamia kwenye ofisi yao. Kitendo hiki kinaongeza imani kwa ofisi na kwa wanachama ambao wanatoa fedha zao. Kwa hiyo leo tupo kwa ajili ya Nikima. Mchakato wa kuvisaidia vikundi vyetu kuhama kutoka kwenye tegemezi kwenda kwenye kujitegemea unaendelea. Wale wanaokumbuka, kuna wenzetu wanaosemaga tone tone, wanachangisha nchi nzima, wanasema tone tone, wanakusanya pesa ndogo kwa mtu mmoja, lakini kwa nguvu kubwa wanakusanya pesa nyingi na zinafanya kile walichokusudia. Na sisi tumeamua kampeni hii ya kuwahamisha wanachama wetu, kuvihamisha vikundi vyetu kutoka kwenye kupanga ofisi na kwenda kwenye ofisi zao, ili tunapopanga mipango yetu mikubwa ianze kupangiwa kwenye ofisi zetu, na hatua hiyo ndio inatusaidia kuondoka kwenda kwenye mipango mikubwa ya miradi na uwekezaji kama tulivyokubaliana kwenye malengo yetu. Lengo kuu la kwanza la katiba yetu, kuhama kutoka kwenye utegemezi na kujitegemea. Nimefurahi sana kuona namna ambavyo vikundi vyote vilivyoalikwa vinakuja kwa ushirikiano na kwa timu kubwa tofauti na tulivyoalika. Tulialika watu watatu au wanne, lakini kikundi kimeamua kuja watu wote. Mbaraka huu tunaomba uendelee na kwenye vikundi vingine. Tukitoka hapa, tunaomba vikundi vijiandae kutuita, tuhame kama tulivyokwenda kusaidia kikundi kingine, na hatimaye vikundi vyetu vyote viwe na ofisi, lakini pia viwe na miradi. Tumie nafasi hii kwa dakika chache nilizopewa, zilikuwa ni za salamu tu. Shughuli ya leo ni ya Nikima, ni kuwakumbushe jambo la msingi sana wanachama wetu. Mchakato mzima wa kusimamia vikundi vyetu unaanzia kwenye ofisi ya Shirikisho la Vikundi vya Wajasiriamali Tanzania, SHIVUTA. Pale ndipo tunaposuka mipango na mikakati ya kuvisaidia vikundi vyetu. Sasa tunaomba viongozi waliopewa dhamana ya kusimamia vikundi muwe waaminifu kufuatilia taratibu za ofisini. Mchakato huo unaanzia wapi? Kuna vikundi mpaka leo hawajaleta utaratibu wao ofisini. Kama huna, njoo usaidie kutengeneza mchakato. Agenda yetu hii ni moto huu hautazimika mpaka vikundi vyote vihame kwenye ofisi za kupanga, vihamie kwenye ofisi zao, watoke kwenye ofisi zao, waweke mipango mezani, na ofisi yetu ya SHIVUTA itasimamia michakato yote hadi tunafikia malengo tuliyokusudia. Hatutaki watu wanaolalamika, hatutaki vikundi vinavyolalamika, hatutaki watu ombaomba wanaoomba misaada. Tunataka tusapotiane sisi kwa sisi, tuanzishe miradi yetu na kuisimamia, ikiwezekana sisi tuwe msaada kwa watu wengine, msaada kwa jamii, msaada kwa serikali, kama mlivyofanya miezi 2 iliyopita kutoa huduma ya kifusi kata ya Kivule mitaa minne asubuhi mpaka jioni. Yale ndio mambo tunayoyahitaji. Barabara hizo tutapita sisi na watoto wetu. Kwa hiyo pale ambapo serikali yetu tukufu imefanya imeishia, kile kilichobaki ambacho tuna uwezo wa kufanya, tushirikiane na viongozi wa maeneo husika waliokuwepo kwa kipindi hiki Kuhakikisha maendeleo kwenye maeneo yetu yanakuja. Tukipata fursa ya kwenda hospitali tukasaidia kutoa huduma.